Sina mengi ya kuongea sana, manake mimi kama mwenye mpira wangu Iringa, nikiona mpira unachezwa ndio furaha yangu. Tunakupongeza Ritta Kabati kwa kiwanda hiki makini kabisa, kiwanda kisichofilisika, kiwanda kisichochacha. Kimetupa hamasa sana katika mkoa wetu wa Iringa. Hata leo hapa tumeshaona wachezaji ambao naamini watachukuliwa timu za juu, na katibu wangu ameniambia kabisa ameona wachezaji wawili kwa ajili ya timu za daraja la kwanza au timu ya Lipuli. Nadhani hiki ni kiwanda kizuri ambacho kinatuletea watoto Iringa hoye. Sisi kama chama cha soka mkoa tunawaalika kina Rita wengine watokee kudhamini michezo kama hii katika wilaya mbalimbali za mkoa wetu, katika mkoa wetu, na kwa kufanya hivyo tunazalisha wachezaji wengi zaidi ili kuepuka mambo ambayo wangeyafanya wakiwa mtaani, basi waje wacheze mpira kutengeneza ajira, maana mpira ni ajira.
Nia yangu kwanza ni kukushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuja hapa leo kujumuika na sisi kwa hii shughuli ambayo tumekuitia. Pia na madhumuni kama ambavyo umesoma kwenye risala, kuhakikisha kwamba vijana wetu tutaweza kiwanda, tutatafuta ajira kwa vijana, lakini tutafuta vipaji katika mkoa wetu. Kipaji kimojawapo katika mpira ni kitu ambacho vijana wengi wanakipenda na ni kitu ambacho kimekuwa kikisaidia. Kama mtu achezi basi angalau anaangalia. Mkoa wetu wa Iringa kuna maambukizi bado yako juu. Kwa hiyo tukipata michezo kama hii pia inasaidia, badala ya vijana kujishughulisha na mambo mengine, wanakuja kuangalia au kucheza. Wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuombe tu endelea kuwashawishi wadau wengine, tushirikiane nao. Tunajua kwamba katika mpira tunafaidika. Lipuli imeingia, tunaingiza pesa nyingi kutumia mpira, lakini niwashukuru sana viongozi wa mpira ambao kwa kweli tumekuwa nao karibu sana kutushauri mambo mengi, na niwapongeze sana kamati ambayo imeandaa hii michezo pamoja na waandishi wa habari. Bila wao nafikiri mambo haya yasingekuwa mazuri. Pia nawashukuru sana, lakini niwashukuru pia marefari ambao wamekuwa wakichezesha huu mpira. Niwapongeze wote ambao mpo. Kuna washauri wengi ambao wamekuwa wakitushauri kuhakikisha soka letu la mkoa wa Iringa linakuwa.
Kwanza niseme kudhamini mashindano haya ya timu zaidi ya 44 si kazi ndogo, inahitaji moyo wa kipekee, moyo wa kujituma, na lazima tumshukuru sana Mama Ritta Kabati kwa uamuzi huu mzuri wa kufadhili timu zaidi ya 44. Lazima tuseme asante sana kwa nia yako njema, unatambua nafasi ya vijana katika taifa hili na hususan katika mkoa wetu wa Iringa. Lakini jambo la pili, kama chama tunaposema tunatengeneza fursa za ajira, ni pamoja na kutumia vipaji vyetu, pamoja na kutumia akili zetu, pamoja na kutumia nguvu zetu, na hivi mpira ni ajira. Ritta Kabati hafanyi kwa utashi wake tu kwamba ameibua nyumbani kwake, anafanya haya kwa nia yake njema alionayo ya unyenyekevu, ya kuwatafuta watu na kuwashirikisha kisha kuwatafutia fursa, lakini kwa sababu yameandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mpira una changamoto zake, vipo viwanja, na sisi kama chama ngazi ya mkoa tutawashawishi wadau wetu, tutaishawishi serikali itenge maeneo kwa ajili ya kujenga viwanja vya mpira tena vizuri zaidi. Na TFF wapo hapa, tushirikiane ili tuone namna ambavyo mnaweza kutafutia maeneo mazuri kwa ajili ya ujenzi wa viwanja. Hivi tuseme kwamba tutaongeza zawadi, tutajitahidi tuongeze zawadi, lakini leo tuseme tutawekeza mpaka tarehe 11 ile inapoisha, tutaongeza nguvu kwa waamuzi wale bora.
Makofi jamani kwa zawadi hizo na kuongeza nguvu.
Tunahimiza haki, tutaongeza chochote kikubwa tu Mungu akijalia, atakapotujalia kwa waamuzi bora. Kwa tarehe 11 inshallah Mwenyezi Mungu hata tusipokuwepo, katibu wangu yuko anasikia, tutafanya jambo kwa waamuzi. Lakini jambo la pili, kwa wale wenye nidhamu watakaocheza kwa nidhamu mwanzo mpaka mwisho, pia nao tutakuunga mkono katika hilo. Lakini hatuishii hapa, lazima tuendelee kuwatafuta wadau wengine ili zawadi hizi ziendelee kuongezeka. Hata ule mshindi wa tatu yule 500,000 si haba, lakini pia tunatamani walau ungeongeza kidogo ili iwe nzuri. Pote hapo pia tunaweza tukatenda japo kidogo kidogo, si sawa na kutokuweka kabisa. Tunatambua kama chama kazi hii nzuri unaifanya Mama Ritta Kabati, lakini vijana pia tumuunge mkono kwa haya anayoyafanya. Baada.